Mbona maombi yanakufa? Mbona huombi? Mbona huombi? Neno la Mungu linasema kwamba ombeni, kesheni mkiomba. Mbona hufanyi? Mbona hufanyi? Linakuja ile andiko lile ambayo tunalijua sana, eh? Ile Mithali 29 mstari wa 19 anasema haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno ya mwana wa Mungu peke yake. Haitoshi, kwa maana hata kiyafahamu namna gani hataitika. Ila sasa kwa maono ya Roho, sasa hapo ni maono ya Roho wa Bwana ndiye atakayekwambia omba, funga, omba, omba kwa dhabihu, omba kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Roho wa Bwana yeye ndoto zake zitaketi pale katika unaomba ipasavyo au sio, unaomba bila dhabihu au kwa dhabihu, ndio wakati unaofaa na usiofaa, lakini too much wakati usiofaa. Uliofaa uko wapi? Ni dhabihu hiyo nadai. Sasa pale ambapo unakamatwa una dhabihu, wewe omba tu, Mungu anajua. Na wapagani wengi wanavamiwa, akisema tu kwa jina la Yesu anapona. Kila tajia jina la Yesu anafanya nini? Anaokolewa. Sasa ile ni rehema za Mungu hata ambao hujui. Lakini wewe kwa kiwango chako please. Alafu tunarudi. Kila roho ndoto zake inadai kiwango chako kwa uchache ikifika asilimia 30. Ikifika 60 inafurahi hiyo roho. Ikifika 100 inarukaruka na kushangilia kwa Bwana. Mungu wangu nimekuletea mtakatifu 100 kwa 100 kwa habari ya roho wa maarifa. Kajikane pasavyo. Haleluya. Kwa habari ya kujitenga na tamaa za kidunia ni roho uweza na kwenda na jigamba mbele za Mungu. Uinuliwe ewe Mungu mkuu, kwa maana tazama mtakatifu wako yuko asilimia 90 katika kushinda tamaa za kidunia. Shangilia. Malaika anashika tarumbeta. Ya mtaua kashinda tamaa asilimia 90. Malaika wa wa wa. Mungu ameshangilia.
Amen.
It's not a joke. Wala sio utani. Wala sio kama mzaha. It's true. Katika kile kipengele unapimwa katika matunda ni 30, 60 na 100. Chini hapo Farisayo out. Farisayo out. Farisayo out. Ndoto za maarifa 30 good mbinguni. Ndoto za uweza 30 good. Ndoto za Bwana 20 out. Umefika. Baadaye anafanya summation yote. Na anasema kwamba anataka katika kila kipengele ufike asilimia 30 jamani. Hapa tusijichanganye. Anataka kila kipengele angalau tufike asilimia ngapi?
30.
Sasa wewe unafika 30, kipengele kingine kuna unapiga 60, kipengele kingine unapiga 75, yote inakwenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwa upendeleo Mungu akaniambia Chisanga wewe 67. Jamani, niseme nini? Mungu nisaidie mimi. Haya ninapozungumza naropoka au nashuhudia? Maana mambo mengine kama hayafai kushuhudia watu. Aliniambia kwamba wewe Chisanga 67, asilimia 67 imefika hapa. Unaona hizo marks narudi? Nikasema ni nzuri lakini sio excellent. Akasema umesema vyema, ni nzuri, nzuri sana lakini sio excellent. Akasema sasa pamoja na hayo you are the first. Hapo ndipo nimaliza kabisa. Ndio inashinda nimeshinda kwa mpaka leo. You are the first. Nini? You are the first. Nenda. Ole wako ushuke. Ole wako ushuke. Tafuta kuongezeka. Tafuta kuongezeka Chisanga. Tafuta kuongezeka. Hizo roho saba nimekupa uzijue. Naam, na ziko ndani yako zote, nataka nikwambie. Iliyobakia kuzitii basi. Unazitii kiwango gani? That's all. Roho maarifa iko ndani yako wewe. Unamtii kiasi gani? That's all. 30, 60, 100. Sijui. Roho wa uweza iko ndani yako. Lakini unamtii kiasi gani? That's all.
Roho maarifa unamtii kiasi gani? Sifuri? Mimi sijui. Lakini roho maarifa ukimtii chini ya 30 hakuna roho mwingine aingiaye. Nataka nikwambie. Roho maarifa ukitii chini ya 30, roho wa kwanza chini ya 30 hakuna ingiaye. Unabaki salama. Ni roho ajabu sana. Ni opener. Ndiye anayefungua. Ndio anayetangulia. Ni mdogo kuliko wote. Ni mwekundu kwa rangi. Ni mdogo kako hivi. Nataka nikwambie. Roho nyingi zina size ya njiwa. Size ya njiwa. Kizidi kabisa ndio inakuwa tai arukai. Lakini yeye ni kekundu kadogo namna mwekundu kama kiti hicho. Kwa macho yangu hai. In the spirit but. Na ana amri za kutisha yule ndege mdogo. Wanakuwa wote saba mle. Ukiminya ti ule ke wote ti. Kwa lugha nyingine. Kama ulikuwa mfugaji umejikana vizuri. Alafu mara sema bwana nimefunga too much. Nafunga kila siku. Ah, hii too much. Wacha nianze kula, ukashuka ukaanza kula kama mbaya. Maana roho wa maarifa amekufa na habaki hata moja. Kwa macho yangu haya akaminywa cha na akalia ti, wote ti, hakubakia hata moja. Nashuhudia mbele yenu kwa macho yangu katika jinsi ya roho, na ni ndege wa kwanza, ni roho wa kwanza wa maarifa, na ni mdogo kuliko wote, na ni mwekundu kwa rangi. Roho pili ni mkubwa kidogo, roho uwezo, na rangi yake ni ya njano. Roho tatu ni mkubwa mkubwa. Roho wa saba ndio mkubwa kuliko wote, na rangi yake ni ya dhahabu au chungwa. Ndio mkubwa kuliko wote, roho wa kumcha Bwana ndio mkubwa kuliko roho zote saba za Mungu. Na alipo roho huyo mkubwa kuliko wote, roho wa kumcha Bwana alipo, roho nyingine zote saba ziko pale, zote saba. Sasa fanya makosa, minye huyo Ni kama ndio komanda. And I'm telling you, ni kwa macho yangu haya katika jinsi ya roho. Haya, roho wa nne, roho wa hekima, yeye anasema, yeye anahusika, anasema tuwaze sawa sawa neno la Mungu, tunene sawa sawa neno la Mungu, na tutende sawa sawa neno la Mungu. Ndio huyo roho wa hekima, na ndio hekima yenyewe. Hapo tunawaza kama neno, nena kama neno, tenda kama neno, ndio hekima. Sasa ndoto atakazoziotesha ni pale ambapo tunakuwa na mawazo mabaya. Hilo ndio baya, ndio tuzinga wengi mawazo. Kwani mawazo nani anakuona? Fanya matendo, kila mmoja atakuona. Sema maneno, kila mmoja atakuona. Lakini mawazo dogo, napokuwazia wewe unaweza ukajua, lakini kisha sema si utasikia. Nikitena nikupiga kofi si utaona. Lakini kama nasema huyu nitamlamba makofi, ngoja aje safari nyingine afanye nini? Nitamlamba makofi mpaka alambike na kiboko naficha kule. Wewe hujui mawazo yangu. Ndio maana hata katika kueleza wanasema huu roho wa hekima ndiye anayeondoa roho wa mawazo mabaya. Maana roho saba za shetani ziko pale katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 na 19. Na pale 19 ndio zimeelezwa roho zote. Kimtiacho mtu unajisi ndio roho, zio roho za shetani. Mojawapo ni mawazo mabaya. Kwa roho wa hekima kinara cha nne, roho hekima kinara cha nne ndiye anayeondoa mawazo mabaya, lakini kwa sambamba na roho nyingine zote tatu zilizotoka huko. Kwa hiyo na zote tatu zimesafisha huko. Kwa hiyo njia zilikotoka huko ni kusafi kote. Nafika roho nne na anaondoa na mawazo yote mabaya. Kwa hiyo unakuwa si mauti tena kwa roho wa kwanza. Huna si mzinzi, si mwasherati, roho ya tamaa tena. Huna. Tatu, Si mwizi wewe, ni mwombaji kiasi cha kutosha. Nne, zote zinakuja roho maarifa. Haleluya. Anasema acha mawazo mabaya. Kwa roho hekima, wacha mawazo mabaya. Sasa inakuwa sambamba na roho nyingine hizi tatu, jumla nne. Ni pamoja. Na kwenda roho tano. Anasema acha matukano. Matukano ni nini? Hapa naomba mnisikilize. Matukano sio kumwambia mtu mshenzi, una akili. Mama yule pale nje tuko naye pale, asiye kawa ameuchapa usingizi. Hebu mguse pale aje hapa mbele. Yule mama yule. Mama, naona tunakuacha. Naona tunakuacha. Ungekuja ukae na askofu hapa ingekuwa vizuri tukusaidie, kwa sababu Yesu alikuwa anaamsha wanafunzi wake. Wakilala alikuwa anaamsha. Ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika roho ngapi? Roho tano. Roho ufahamu. Roho ufahamu anasema acha matukano. Kwa sababu roho ufahamu ni nini? Anasema ni teni, nitaitika. Pale 33:3 Yeremia 33:3. Niteni, nitaitika. Nitakuonyesheni mambo makubwa na makubwa msioyafahamu, msiojua, msioyafahamu. Ndio roho ufahamu. Kwa jinsi gani? Kwa ndoto na maono. Aha. Kwa hiyo kumbe roho wa ufahamu anaondoa kitu gani? Matukano. Sasa matukano ni nini? Matukano ndugu yangu, hata Yesu asema wananiita mimi Beelzebuli. Ni pale ukisema ndoto na maono ni shetani, umemaliza kazi. Ukisema kwamba ndoto na maono ni shetani, umemaliza kazi. Ukisema ndoto nyingine za shetani, maana Mungu pande moja ni shetani, pande moja ni Mungu. Kazi hapo ngumu kabisa. Pande moja ni Mungu, pande moja ni shetani. Maana ndoto zote na maono yote yanakuja kwa kibali cha Mungu. Lakini shetani na malaika wote ni mali ya Mungu. Vyote vimeumbwa na Mungu na vyote ni mali ya Mungu na vimeumbwa kwa ajili ya Mungu. Yale maandiko pale yamekaa mbali kidogo, ningependa niyasome, lakini sio somo lake. Utakuja kuona huko mbeleni jinsi uumbaji wa Mungu ambaye ni muumba wa vyote, kwamba vitu vyote ni mali ya Mungu, vimeumbwa na Mungu na kwa ajili ya Mungu na vina kazi ya Mungu. Mmojawapo kati ya viumbe muhimu kabisa anaitwa shetani, kwa maana bila shetani hakuna mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mtakatifu ni nani? Definition moja ambayo tukieleza pale mwanzoni ni yule ambaye kamshinda shetani. Eleza kule mtakatifu ni nani? Maelezo mawili. Hapa definition ya tatu. Mtakatifu ni yule ambaye amemshinda nani? Shetani. Kwa hiyo kama mtakatifu ni yule ambaye amemshinda shetani, sasa mshindani wako ili uweze kufaulu mtihani hajaja, utakimbia ushindani, utashindana naye? Tunataka mshindi. Mimi nimekuja, umekuja peke yako, hakuna mashindano. Huwezi ukashindana peke yako. Tunataka mshindani. Yuko wapi? Yuko wapi? Shetani yuko wapi? Unajua hapa kama haya. Moja mbili, pyup. Haleluya. Mimi Adamu, mimi Eva. Sisi wacha Mungu. Kweli haya, twende. Mti ule usithubutu kuchuma tunda lake. Ukichuma utakufa. Shetani yuko wapi? Kiumbe wa Mungu. Ni Mungu alimtuma yule. Ni Mungu, kwa amri ya Mungu. Nenda pale kajivige, alafu nisikie kama wale wananicha mimi. Haleluya. Kafika pale, yule mzee mjanja akawaambieni, amesema kuna mti mmoja sio matunda mjanja, kikula mtafana naye, kuleni. Akasema tupande kuliko kulia na kusaga meno. Adamu wa kwanza na Eva wake jana. Wengine wanaogopa hiyo. Ya! Ya! Unajua Eva, Adamu wa kwanza nani? Ni mwili wako. Yeye afai katika mwili. Jana. Yesu. Mwili ndio Adamu wa kwanza. Biblia inasema kuna Adamu wa pili ndio Yesu. Adamu wa kwanza ni mwili wako.
Kwanza uzaliwe katika mwili, ndio Adamu wa kwanza. Mwili hauendi mbinguni, hawezi kutii sheria ya Mungu. Ndio pale tii, usiende, siwezi kutii. Leta. So maana Adamu wa kwanza ni mtu wa mwilini. Nizungumze kama mjinga bini mpumbavu asiye na akili. Hakuna yule Adamu mnayomfikiria. Ile ni character ambayo Mungu ameweka kwenye Biblia. Ina represent mwili wako, mzaliwa wa kwanza ambao hautii sheria ya Mungu wala hawezi kutii, ni Adamu. Kwa hiyo tunaposoma Roho Mungu anaposema kwamba Adamu na mkewe jana, ni kwamba hakuna mwenye mwili atakayemuona nani? Semeni wote, hakuna mwenye mwili atakayemuona Mungu. Sema.
Hakuna mwenye mwili atakayemuona Mungu.
Lazima kwanza uvue mwili,
Lazima kwanza uvue mwili, ndipo unaanza kumuona Mungu.
ndipo unaanza kumuona Mungu. Mtakatifu mmoja akaja akasema, mtumishi wa Mungu, akasema naam. Akasema mimi nilikuwa namuuliza Mungu, nilikuwa kwanza nataka kumjua sana Roho Mtakatifu. Hebu sikilizeni. Mimi nataka kumjua sana Roho Mtakatifu. Mungu, nataka kumjua Roho Mtakatifu. Machozi mpaka hapa nakamata. Nataka kujua. Nataka kujua sawa. Sawa. Tu hapa. Sikilizeni basi. Nataka kumjua Roho Mtakatifu. Akachukua kwenye ndoto na maono papa. Akaona kitu kimesimama kama kisiki. Kama kwa mfano hii stand up. Akaja Roho Mtakatifu akatua pale kwenye tripod stand. Sasa yule Roho Mtakatifu kwanza mkono ukatoka nyuma yule mtu. Akaonyeshwa tripod stand yule. Njiwa hajaja. Mkono wa Mungu ukatoka nyuma. Ukapita hivi mtazame, ukaja ukashika pua hapa. Inashika pua, Roho Mtakatifu akatoka huu akatua pale. Akaanza kucheza. Mabawa. Anainua kiwako, anacheza, anageuka. Anajikuna kuna afanya hivi. Anasema mnamtazama Roho Mtakatifu. Sasa unamtazama Roho Mtakatifu huku pumzi na katika. Acha tu kuachia pumzi. Roho Mtakatifu akamwambia kukata pumzi ni kufunga. Haleluya. Unapokuwa umefunga ndipo Roho Mtakatifu anakuja, utamuona unavyotaka ndani yako. Kisha kula ugali, Roho Mtakatifu anakuja. Nataka kumjua sana Roho Mtakatifu, dhabihu. Jumuiya ni ya siku ngapi? Kasiku kamoja utaona tu anapepeta mkia hivi basi. Siku tuwili pepeta mkia atajikuna hivi basi. Siku ya tatu pepeta mkia atajikuna hivi, alafu atajikuna na huku. Siku ya nne pepeta mkia atajikuna, baba atacheza atachezesha. Baba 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 hatimaye utamwona saba. That's all. To know the Holy Spirit depends entirely on your sacrifice. Everlasting sacrifice. Dhabihu yako unafungaje kwa juma? That's all. Na ni kwa juma, sio kwa mwezi, kwa mwaka. Kwa sababu acha nikwambie, anayefunga kila siku zote saba kwa juma, kwa mwaka anafunga siku ngapi? Wewe ni jasiri sasa, mzee wewe. Anayefunga kila juma anafunga siku zote saba. Kwa mwaka anafunga siku ngapi?
365.
Sasa umekuta na wapi mtu anasema nimefunga siku 365? Sana sana siku 40 40 anasema nimefunga mwaka huu. Toka kwa faria kuikulia na kusaga meno. Funga siku 40 afu kaanza kula. Ukafunga siku 40 vizuri, Roho Mtakatifu akaja. Afu kala tena anasema, waliotoa dhabihu, waliomtolea Mungu sadaka za kuteketezwa za kila siku, wakiacha wanasimamisha chukizo la uharibifu. Danieli 11 mstari wa 31. Waliomtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku wakiziacha, walikuwa wanafunga kila siku zikafika siku 40, wakajidanganya eti wamemaliza kufunga na sasa ni mbinguni. Pale pale wanageuka kuwa wana wa shetani. Sasa wanasimamisha chukizo la uharibifu. And I'm telling you, Kipimo ni siku 7. Ndio maana inaitwa Sabato. Sabato yako ya kufunga imekaa kaje? Na uwe mwaminifu katika Sabato na usivunje Sabato. Ndio kwamba dhabihu yako idumu hata milele. Kwa hiyo kama unafunga mara moja kwa juma, unafunga siku 52 kwa mwaka. Wa siku 40 umemwacha mbali. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Mnalinganisha siku 40 hapo. Mmemwacha mbali.
Kabisa.
Anayefunga siku 2 kwa juma na siku 104. Anayefunga siku 40 ameachwa mbali. Anayefunga siku 3 kwa juma ana siku 156 kwa mwaka. Haleluya. Wa siku 40 haonekani aliko. Wewe Lord Jesus. Sasa muendee anayefunga siku 7 kwa juma. Ni siku 366 na 5 tu. Utampata wapi? Mbingu mtalingana.
Hapana.
Wengine atang'aa kama jua, wengine kama mwezi, wengine kama nyota. Tofauti yetu mbinguni utakatifu ni dhabihu. Idumu hata milele na utumishi. Ya utumishi hatujaenda kwa undani. Tunazungumza ile ya kubeba msalaba ambayo unaacha chai tu na ugali jioni kula mara 7 kwa juma. Haleluya. Uko kwenye kilele. Uko kwenye kilele Jerusalem ya mbinguni. Mungu anasema nataka watu wangu wajue, wawe na macho, wasiwe vipofu, wasipapase papase, wajue una uhakika kwamba siri ya Mungu imefichwa katika Utatu Mtakatifu na roho saba za Mungu. Ndio Mungu akasema hivi. Ndio Mungu akasema hivi. Bango la hapo linasemaje?
Kinachotutenga katika imani.
Ni dhabihu. Sio. Kuna bango linasema hili hapa. Ndio. Kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, semicolon, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Nataka nikwambie, aliniambia nimetoka hapa, nimekwenda porini kufunga, nimepanda milima hii ya Salasala kwenda huko juu porini, nikawa nikwenda sijui na washirika watatu wanne. Sasa watu hawajajua haya. Kulipokucha asubuhi tukakuta watu wamejazana huko, sisi tuko kwenye bonde huko juu wamejazana, kuna watu wako kule wanafanya nini? Wadhania sijui ni wezi, sijui ni watu gani. Hawajaona Wakristo wakifunga wakiombea porini. Sasa ndipo Roho Mtakatifu akaniambia, haya Chisanga, nenda sasa, chukua ujumbe wapelekee watu wangu kwamba kanisa langu lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naam, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Nikasema mbona umerudia? Akasema sijarudia, nitakupa ufahamu kwa nini nimesema namna hii. Sasa kwa habari ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameshanena. Kwa habari ya Roho Mtakatifu na roho zake saba, ndio Roho Mtakatifu. Kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa na Roho Mtakatifu maana yake roho saba za nani? Sema uungu ni Utatu Mtakatifu na roho saba. Kwa hiyo kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu na roho saba za Mungu. Ndio Kiswahili. Hapa Roho Mtakatifu anapotufundisha aina saba ya ndoto, ndio ujenzi wenyewe wa kanisa katika misingi ya